Ndugu msikilizaji wa Radio Baraka, tunakusalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Ndugu msikilizaji wa Radio Baraka na watazamaji wetu mnaotufuatilia katika mitandao ya kijamii, ni kipindi chako kizuri ukipendacho cha Inuka Ukaishi Tena.
Amina.
Inuka ukatumaini tena.
Amina.
Inuka ukatazame tena.
Amina.
Kwa jina ninaitwa Margaret Sanga, ninatokea Huduma Fellowship ambayo inapatikana Uyole, mtaa wa Manyanje.
Amen. Amina.
Karibu, tuko hapo tukimtumikia Mungu. Siku zetu za ibada ni siku ya Jumatano saa 9 kamili mpaka saa 12 na siku ya Ijumaa ni saa 10 mpaka saa 12. Siku ya Ijumaa ni siku ya maombi na maombezi, lakini siku ya Jumapili ibada inaanza saa 9 kamili mpaka saa 12. Karibu, tuko hapa na namba yetu ya mawasiliano kwa ajili ya huduma za kiroho na ushauri wa kiroho pia ni 0685852191. Narudia tena ni 0685852191. Tumeongozana na mtumishi wa Mungu. Karibu mtumishi, upate kuwasalimia wasikilizaji wetu na watazamaji pia wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii, lakini ukapate kuomba kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Roida Tweve.
Amina.
Ni saa njema iliyokubarika, inuka ukaishi tena. Ni kipindi kizuri, kila saa moja Redio Baraka tunakuwa hapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tunalitukuza jina lako mara hii, saa hii na wakati huu ambao tumekuja madhabahuni hapa Redio Baraka.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Mimi pamoja na wasikilizaji wa Redio Baraka ambao wanatusikiliza kwa njia ya redio, kwenye mitandao, ninashuka pamoja nao kwa ajili ya kipindi hiki Inuka Ukaishi Tena. Ninahitaji neema yako ishuke mahali ulipo, popote ulipokaa kutusikiliza. Roho Mtakatifu, pita uwahudumia watoto wako wasikilizaji wa Redio Baraka, ukaseme nao katika lile ambao umekusudia kusema kupitia kinywa cha mtumishi wako, uwahudumie utakavyo na upendavyo wewe. Karibu Roho Mtakatifu, uwainue wasikilizaji wa Redio Baraka na uwaimarishe katika hili neno likawavushe viwango vingine na hatua nyingine. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen.
Amina. Ndugu msikilizaji wetu wa Radio Baraka na watazamaji wetu wa mitandao, ujumbe ambao tumepewa siku ya leo unapatikana katika kitabu cha Luka Mtakatifu.
Amina.
Luka Mtakatifu ule mlango wa 19. Luka Mtakatifu mlango wa 19 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Nitaruka ule mstari wa 4, nitaenda kusoma ule mstari wa 8.
Amina.
Nami ninaenda kusoma katika Utatu Mtakatifu. Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu mmoja jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, na kuwa atakuja kupitia njia ile. Ninaruka hapo, ninaenda kusoma ule mstari wa 8. Neno la Mungu linasema katika ule mstari wa 8, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu msikilizaji wa Baraka FM na watazamaji wetu wa mitandao tofauti tofauti, ujumbe ambao Mungu ametupa siku ya leo unawakilisha vitu vingi, na hili neno ambalo nimeenda kulisoma mahali hapa, hili neno linaenda kumnena mtumishi wa Mungu Zakayo.
Ndio.
Huyu Zakayo alikuwa ni meneja wa TRA.
Ndio.
Wakati huo walikuwa wakiitwa watoza ushuru.
Amen.
Huyu Zakayo alikuwa ni mtu mfupi wa kimo, lakini mahali ambapo tumesoma ya kwamba Zakayo alikuwa ni mtu mfupi, lakini huyu Zakayo alikuwa akimtafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani.
Ndio Bwana. Amen. Amen.
Hili neno ambalo Mungu ametupa siku ya leo ni ujumbe ambao umekuja kwako jioni ya leo.
Ndio Bwana. Amen.
Hili neno ni ujumbe unaokuja kwako hasa kwa wale watu ambao wana vyeo, kwa wale watu ambao ni matajiri, kwa wale watu ambao wana nafasi za juu, kwa wale watu ambao wana nafasi.
Amen. Amen. Ndio.
Ninaposema nafasi, kuna nafasi nyingi katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili.
Amen.
Tunaona kwamba nafasi ya Zakayo alikuwa ni nafasi ambayo nafasi yake alikuwa ni mtu mkubwa, lakini ile nafasi haikumpa Mungu matunda, ile nafasi haikumpa Mungu faida, ile nafasi haikujenga ufalme wa Mungu, ile nafasi ilikuwa inampa Zakayo kiburi.
Amina. Ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio.
Na tunaenda kuangalia vifungo ambavyo alikuwa navyo Zakayo, na hivi vifungo vilikuwa vinaambatana na ile nafasi.
Yes, tusaidie. Ndio Bwana.
Ndugu msikilizaji wa Radio Baraka na mtazamaji wetu wa mitandao tofauti tofauti, Zakayo alikuwa na kifungo cha kutokutoa sadaka.
Amina.
Zakayo alikuwa na kifungo cha hila.
Ndio Bwana.
Zakayo alikuwa na kifungo cha unyang'anyi. Zakayo alikuwa na kifungo cha kuwasurubisha watu au kuwatesa watu kwa kupitia ile nafasi ambayo Mungu alinipa, au kupitia ile madaraka ambayo Mungu alimpa, kupitia ule utajiri ambao Mungu alimpa, kupitia ule uwezo ambao Mungu alimpa.
Ndio Bwana. Tusaidie. Ndio Bwana. Tusaidie Bwana. Tusaidie kugeuka.
Zakayo tunaona alikuwa ananyang'anya mali za watu.
Ndio Bwana.
Zakayo tunaona alikuwa anawasingizia watu.
Ndio Bwana.
Zakayo tunamwona alikuwa anaweza kumwambia mtu anakosa ile wakati ile kosa hana. Na Zakayo tunamwona ya kwamba alikuwa ana uwezo kupitia ile nafasi na ile mamlaka, na akawa amesahau kwamba ile mamlaka yupo Mungu ambaye amempa hiyo mamlaka, na yupo Mungu aliyempa hiyo nafasi, na yupo Mungu aliyempendelea yeye, na sio kwamba alikuwa na uwezo kuliko watu wengine.
Tusaidie. Tusaidie Bwana. Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana.
Kama ambavyo ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu wa Radio Baraka ulivyo, huyu Zakayo alijisahau ya kwamba yuko Mungu aliyempa hiyo nafasi, akatumia hiyo nafasi kunyang'anya mali za watu, akatumia hiyo nafasi kudanganya watu, akatumia hiyo nafasi kusingizia watu.
Ndio. Ndio Bwana. Kama ulivyo mwanadamu.
Kama ambavyo wewe mwenye cheo unanisikiliza jioni ya leo, yawezekana wewe ni hakimu, yawezekana ni wakili, yawezekana wewe umekuwa ni daktari, yawezekana wewe umekuwa ni trafiki.
Geuka. Ndio Bwana. Umeshindwa kusimama. Umeshindwa kuinuka.
Ninaomba ufatane nami jioni ya leo, ninaomba lisikilize hili neno.
Ndio Bwana.
Ni Bwana aliyekupa hiyo mamlaka, ni Bwana aliyekupa hiyo nafasi, ni Bwana aliyekupa huo uwezo, ni Bwana aliyekupa hiyo maarifa, ni Bwana aliyekupa hiyo mamlaka, na alikupa hiyo mamlaka ili udhihirishe jina la Bwana, ili ujenge ufalme wa Bwana.
Ndio Bwana. Yes. Ndio. Ndio. Ndio Bwana. Acha kiburi. Acha kujiinua. Yes.
Lakini umefika mahali umejisahau, umefika mahali umejiinua, umefika mahali umewanyanyasa watu kupitia hiyo nafasi, umefika mahali umewatesa watu, umefika mahali umesingizia watu kazi, umefika mahali umesingizia hata magari, umefika mahali umesingizia hata wagonjwa, umefika mahali umejisahau kabisa ya kwamba Bwana ndiye aliyekupa hiyo nafasi, ya kwamba Bwana ndiye aliyekupa huo udaktari, ya kwamba Bwana ndiye aliyekupa hiyo maarifa.
Ndio. Ondoa kiburi. Yes. Tusaidie. Geuka. Geuka. Acha kiburi. Acha majivuno. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Maana hakuna maarifa inayotoka kwa mwanadamu.
Ndio Bwana. Hai
Maarifa yoyote na mamlaka yoyote inatoka mbinguni kwa Bwana, na yeye Bwana humpa yeyote amtakaye, kama tunavyosoma katika Danieli, ile Danieli 4:34 mpaka 35.
ipo kwa Bwana. Yes. Ndio. Ndio Bwana. Yes. Ndio.
Wewe umefika mahali umejisahau, unawanyanyasa watu wa Bwana, unawanyanyasa watu wa Mungu, unawatesa watu wa Bwana.
Ndio Bwana. Ndio. Umejiangalia ukaona unastahili.
Umefika mahali unawatesa watu, umefika mahali ukaona wewe unastahili, ukafika mahali ukaona hakuna mwingine, lakini ukasahau ya kwamba yuko Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, yeye aketie mahali pa juu, anayeweza kufanya jambo lolote.
Ndio. Ndio. Geuka. Mwenye uwezo, mamlaka, mwenye watu wake.
Hata mahali hapa anaweza kufanya, anaweza akamwinua mtu yeyote kwenye hiyo nafasi, anaweza akafanya jambo lolote kupitia hicho cheo, kupitia hicho fedha, kupitia huo utajiri, kupitia hiyo mamlaka.
Amen. Amen. Akakushusha wewe. Ndio. Akakushusha wewe.
Anaweza akakushusha chini, anaweza akakuinua juu kwa kadri ulivyoshikilia.
Ndio. Akamuinua mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu msikilizaji wa Radio Baraka na mtazamaji wetu kwenye mitandao, nafasi aliyokupa Mungu naitumiaje?
Ndio. Amen. Amen.
Mamlaka aliyokupa Mungu naitumiaje?
Amen.
Yamkini wewe ni daktari, wewe umekuwa daktari bingwa, na Bwana aliachilia hiyo maarifa, na Bwana aliachilia huo ujuzi, na Bwana aliachilia hicho kipawa kwa ajili ya kuwaponya watu wake, lakini unatumia hiyo nafasi, watu wanakuja kwako wana shida, kwa sababu hawana fedha, wanakufa mikononi mwako, wanakufa machoni pako, wanakufa kwenye kiti, wanakufa ofisini mwako.
Ndio. Ndio. Yes. Umeitumia. Umefanya hiyo huduma. Yes. Umekuwa fimbo ya kuwachapia. Yes. Utadaiwa. Yes.
Nataka nikwambie jioni ya leo, ikiwa wewe ni daktari ambaye una tabia hiyo, watu wanakufa mikononi mwako, watu wanakufa kwako kwa sababu hukusimama kwenye nafasi ambayo Bwana amekupa.
Ndio. Acha. Geuka. Umrudie Mungu.
Neno la leo limekuja kwako, linakutafuta wewe, linakusearch wewe, linakutafuta wewe.
Yes. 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 Ndio Bwana.
Badilika, geuka, acha hiyo tabia.
Badilika.
Yupo Mungu Aliyekupa hiyo nafasi.
Yes.
Hebu tafakari, hebu fikiria, ni wangapi waliosoma?
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio.
Kwa nini wewe ulipewa hiyo maarifa?
Ndio.
Kwa nini wewe ulipewa hiyo ujuzi? Kwa nini wewe ulipewa hicho kipawa?
Ndio Bwana. Yes.
Ulipewa, Bwana alikuamini, na kama Bwana alikuamini, alijua ya kwamba kupitia hiyo nafasi, kupitia hiyo mamlaka, kupitia hicho cheo, utamdhihirisha Bwana, utamtangaza Bwana, utawasaidia watu wa Bwana, utawasaidia watu wa Mungu, utawasaidia watu wa Bwana.
Rudia. Geuka. Tumike sawasawa. Ndio. Ndio. Utakuwa mstari. Yes. Wasema yuko Mungu wako.
Lakini umegeuka, umekuwa kifaa cha shetani, umekuwa mamlaka ya shetani, umekuwa ni mtenda kazi wa shetani, unaujenga ufalme wa shetani kupitia hiyo nafasi, kupitia hiyo mamlaka, kupitia hicho cheo, kupitia hiyo daktari.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Geuka. Achana na huo, achana na hiyo dhambi.
Ni watu wangapi wamekufa kwa ajili yako?
Damu ngapi zinalia kwa ajili yako?
Ni damu ngapi leo zinazolia kwa ajili yako?
Bwana. Yes.
Ni damu ngapi leo zimekufa kwa ajili yako?
Ndio.
Oh, Bwana Yesu asifiwe!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe!
Amen.
Yamkini wewe umekuwa trafiki, umekuwa kiongozi wa kusingizia watu kesi.
Ndio. Yes.
Yamkini wewe umekuwa ni polisi, yamkini wewe umekuwa afisa usalama, yamkini wewe umepata nafasi hiyo, lakini umeweza kuwafunga watu, umeweza kuwasingizia watu, umeweza kunyang'anya mali za watu, umeweza kuwafunga watu mahakamani, umeweza kuwafunga watu jela, na kuna watu wanakufa gerezani, na kuna watu wanafia jela, na kuna watu wamepoteza maisha huko, kuna watu wanalia usiku na mchana na machozi yamejaa huko gerezani.
Ndio. Geuka. Ndio. Ulitumiaje hiyo ulitumiaje hiyo usalama barabarani? Ndio. Ndio. Ngapi wako gerezani kwa ajili yako?
Sababu kubwa ni wewe ulitumia hiyo nafasi, ulitumia hiyo mamlaka, ulitumia hicho cheo, ulitumia hiyo madaraka, ulitumia hicho kipawa.
Ndio. Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes.
Leo yeye aliyekupa hicho kipawa, yeye aliyekupa hiyo nafasi, yeye aliyekupa hicho cheo, yeye aliyekupa hiyo fedha, amenituma nikwambie, geuka, maana yeye ni Mungu, yeye ni Baba na anaketi mahali pa juu.
Rudi. Geuka. Geuka. Ndio. Amen. Ndio Bwana.
Palipoinuka sana, anaweza kafanya lolote dakika hii na sekunde hii kwa ajili ya cheo ulicho nacho.
Yes. Yes. Yeye ni Jehova. Yeye ni mtakatifu.
Na kama uamini, nenda kasome hiyo Danieli, hiyo Danieli 4, huo mlango, huo mstari wa 34 na huo mstari wa 35.
Ndio. Ndio Bwana. Yes.
Huyu mfalme Nebukadneza alikuwa amejiinua kwa ajili ya cheo, alikuwa amejivuna kwa ajili ya madaraka, alikuwa amejiinua mno, alikuwa amejivuna akajisahau ya kwamba ile mamlaka inatoka kwa Bwana, inatoka kwa Mungu, inatoka kwa Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Alijisahau kama ulivyojisahau wewe. Yes. Bwana aliyempa uzima.
Akasahau kabisa, akamwacha Bwana aliyemwamini, akampa hiyo nafasi, akainua kiburi.
Ndio. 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 Amen.
Angalia adhabu na ghadhabu ya Bwana iliposhuka kwake, ilipokuja kwake, alitupa porini ndani ya miaka 7, akawa na ndege, akaishi kama ndege kwa sababu ya dharau, dharau ya kiburi, dharau ya nafasi, dharau ya mamlaka.
Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes. Yes.
Nimesingizia watu yatosha, nimewanyanyasa watu yatosha, ni lazima nigeuke, ni lazima nibadilike.
Amen. Geuka. Amen. Ndio Bwana.
Zakayo tunamwona kwenye hili neno tulilosoma, alipokuwa amegeuka, alipokuwa amebadilika, alijua na kutambua ya kwamba Yesu ndiye aliyenipa mamlaka, ndiye aliyenipa madaraka, ndiye aliyenipa utajiri, ndiye aliyenipa cheo, ndiye aliyenipa nguvu, ndiye aliyenipa magari, ndiye aliyenipa kipawa, ndiye aliyenipa karama, ndiye aliyenipa huduma.
Ndio Bwana. Ndio. Amen. Amen. Geuka. Rudi leo. Kule. Bwana atakuweza. Utakuwa kiumbe kipya kwake. Chana hiyo mali kaiacha.
Wewe unasimamaje? Unatumiaje hicho cheo?
Yes.
Unatumiaje hiyo huduma Bwana alikupa ili uweze kuwasaidia watu wake, lakini umegeuka, umewanyanyasa watu mahali pengine kwa kutumia hicho cheo, umewafunga watu wanaozea jela, umewafunga watu, watoto wao wanalia usiku na mchana.
Ndio. Amen. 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 Ndio. Kwa ndio. Yes. Ndio Bwana.
Yamkini ni wewe binti ulishika mimba kwa wakuu, uliposhika mimba kwa wakuu wakakupa fedha ya kutosha, ukasingizia hiyo mimba kwa vijana wengine, hao vijana wakafungwa mpaka leo wanalia, mama wako jela kwa ajili ya kwako.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana. Yes. Bwana. Ndio Bwana. Yes. Rudi kwenye
Zakayo anatufundisha, alitafuta mkuyu akapanda juu ya mkuyu, akasema, Bwana, kama nilimnyang'anya mtu ninarudisha hivyo vitu mara nne.
geuka. Yes. Ndiye.
Kwa nini Zakayo alijipiga faini?
Geuka.
Alijilipua bomu mwenyewe, sio Yesu alimwambia unatakiwa ulipe faini, ni yeye mwenyewe Zakayo, maana alijua uovu aliyotenda, alijua unyang'anyi aliyofanya, alijua rushwa alizopokea.
Wewe umefeli. Wewe umefeli. Yes. Wewe unataka gani? Ndio.
Bwana Yesu asifiwe!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe!
Amen.
Tunamwona Zakayo anamwambia Bwana, ikiwa maana alijua njia zake, alitambua matendo yake, alijua udhalimu wake, alijua unyang'anyi wake, alijua rushwa yake, alijua matendo yake, alijua rushwa yake, alijua njia zake, alijua ya kwamba hii njia ni njia mbaya.
Amen. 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 Yes. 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 Ndio Bwana.
Umemkasirisha Bwana mara ngapi kupitia hicho cheo ulichopewa?
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Umemkasirisha Bwana mara ngapi kupitia hiyo mamlaka?
Ndio Bwana.
Umemkasirisha Bwana mara ngapi kupitia watu wake?
Geuka.
Wengine ni wajane, umenyang'anya mali zao, umenyang'anya haki zao.
Ndiye Bwana.
Wengine ni yatima, wanalia usiku na mchana.
Nalia usiku na mchana.
Ninaongea na wewe baba. Baba alikupa nafasi, Mungu alikupa nafasi ili upate kuajiri watu, ili upate kupitisha watu kupitia hiyo nafasi, lakini wewe umeweka ni mlango wa kupokea rushwa, umeweka ni mlango wa kudanganya watu, umeweka ni mlango wa kunyanyasa watu, umeweka ni mlango wa kufilisi watu, umeweka ni mlango wa kukamata magari ya watu.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes. Wakunyanyasa. Ndio Bwana. Ndio. Yes.
Saa zingine gari halina kosa, wewe unakamata ili upate fedha. Oh, huyu Zakayo mkuu wa TRA leo anasema ya kwamba Bwana, ikiwa nimefanya udhalimu, nimefanya uovu, umetumiaje cheo, umetumiaje karama, umetumiaje utajiri, umetumiaje elimu ulionayo, umetumiaje kipawa ulicho nacho, umetumia kuwasaidia watu au kuwaumiza watu?
Ujuzi wako ulionao geuka. Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno.
Amen.
Angalia kwa nafasi uliyopewa.
Ndio.
Wewe ni hakimu, ulitumia sheria ipi kufunga watu?
Yes.
Wewe yamkini ni wakili, ulitumia sheria ipi kwenye wakili upi?
Bwana.
Yamkini kuna watu umewasingizia.
Ndio Bwana.
Yamkini mama ulisimama kutoa ushahidi, ulipopewa hiyo nafasi ukatoa ushahidi wa uongo, ukatoa ushahidi wa uongo, ukapokea fedha.
Uko kwenye haki. Umetenda haki. Geuka.
Uliposema uongo, mwenye haki akafungwa, mwenye kosa kabaki.
Neno limekuja jioni. Yes.
Leo Zakayo anatufundisha wote tulio na vyeo, tulio na karama, tulio na vipawa, tulio na fedha, tulio na magari, tulio na majumba.
Geuka. Amen. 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 Ndio.
Unatumiaje hicho kipawa?
Yes.
Yamkini unajiona ya kwamba ni wewe na akili ya kwako, ni ujuzi wa kwako, ni maarifa ya kwako yaliyokupa hivyo vitu.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio.
Umesahau ya kwamba Bwana ndiye aliyekupa, Bwana ndiye aliyekupendelea, Bwana ndiye aliyekuamini, Bwana ndiye aliyekupa.
Amen. Amen.
Na kama Bwana ndiye aliyekuampa, yeye Bwana anataka umtukuze wewe, yeye Bwana anataka ujenge ufalme wa kwako kupitia hiyo nafasi.
Amen. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Unatumiaje hiyo cheo?
Ndio.
Unatumiaje hiyo karama?
Ndio Bwana.
Unatumiaje hicho kipawa?
Ndio Bwana.
Unatumiaje hayo magari?
Ndio Bwana.
Unatumiaje hiyo nafasi ambayo amekupa Mungu?
Umewahudumiaje?
Unatumiaje hao madaktari? Unatumiaje hao watu?
Umewasaidiaje?
Umewasaidiaje hao watu?
Yes.
Watu wanakufa mikononi mwako.
Yes.
Ile roho ya Mungu ndani yako imeondoka kabisa. Wewe unathamini fedha, uthamini watu wa Mungu. Wewe unajali fedha, uangalie watu.
Umeacha.
Kwa mwaka huu 2025 umeua watu wangapi ambao kwa kupitia wewe ulitakiwa waponya?
Ndio Bwana. Geuka kwa Bwana.
Mama uliyepewa huduma, hujaomba kwa ajili ya watu wangapi, nao watu wakaweza kupotea?
Geuka kwa Bwana.
Baba uliyepewa huduma ya kuweka sheria kwa watu, ni watu wangapi waliofiwa?
Ni wangapi wamehudumia kwa ajili yako?
Ni watu wangapi waliofungwa?
Yes.
Wengine wako magerezani, watoto wao wanateseka usiku na mchana, baba yao wamefungwa magerezani, maana ulisimama kutoa ushahidi wa uongo.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ni kwa ajili yako. Ni kwa ajili yako.
Leo Zakayo anatufundisha, oh Zakayo leo anatuonya, oh Zakayo leo anatuasa, oh Zakayo leo anasema Bwana, ikiwa nilinyang'anya mali ya mtu, umenyang'anya vitu vya watu vingapi?
Geuka. Geuka. Kasema kwenye nafasi yako. Yes. Ndio.
Yamkini hata neno hili linavyopita unasema angekuwepo baba fulani, angekuwepo mama fulani, angeweza kusikia hili neno.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yamkini umenyang'anya bila kujua.
Ndio.
Umetembea na wanaume wangapi?
Yes.
Umeacha mume wako ndani, unaanza kuzurura na waume za watu.
Ndio. Ndio.
Huyo mwanaume uliyemshikilia umemnyesha na limbwata, umeacha watoto wake, umeacha watoto wake, amewaacha watoto wake wanalia usiku na mchana, wameacha wengine hata kusoma kwa ajili yako kwa sababu ya limbwata na uzinzi ulio nao wewe mama.
Achana na watoto wa kwa ajili yako. Ndio Bwana.
Lakini hili neno linavyopita unasema angekuwepo mama fulani.
Geuka, ona yako. Yes.
Ninaongea na wewe baba, umekuwa kidume kibaya hapo mtaani, watu wanalia kwa ajili yako kwamba wafiche wapi watoto wa kike kwenye huo mtaa kwa sababu ya fedha ulizo nazo, sababu ya gari ulilo nalo, sababu ya vitu ulivyo navyo, sababu ya cheo ulicho nacho.
Tusaidie Bwana. Tusaidie Bwana. Tuweze kugeukia msalaba. Yes. Yes. Ndio Bwana.
Watu wanavyokuja kwenye hicho cheo ili wakutanishe na Mungu, wewe unaomba rushwa kwa hiyo cheo, rushwa zingine za fedha, rushwa zingine za ngono.
Ndio Bwana. Yes. Umesahau nafasi yako.
Ninaongea na wewe baba, ninaongea na wewe kijana, umesahau uomba kwamba yupo Mungu aliyekupa hiyo nafasi, aliyekupa hicho cheo, aliyekupa huo ujuzi, aliyekupa hicho kipawa.
Umesahau nafasi yako. Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Zakayo anasema Bwana, Ikiwa nilinyang'anya mali ya mtu, ikiwa sikutoa sadaka, ninatoa mara nne.
Ndio.
Alijilipua bomu mwenyewe, alijipiga faini mwenyewe, maana njia zake zilikuwa zinamshuhudia.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Amen.
Kama ambavyo wewe baba kwenye huo mtaa imekuwa ni tatizo, ile kuwa na gari imekuwa ni shida, ile kuwa na fedha imekuwa na shida.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naongea na wewe baba, wewe umekuwa hakimu, ile kuwa hakimu imekuwa ni shida.
Yes. Geuka. Geuka.
Bwana alikuamini wewe, alijua ya kwamba utasimamia sheria za Mungu, utasimama kwenye haki na utatenda haki.
Ni wangapi umepotea? Umehukumu kwa haki. Geuka. Yes.
Leo ni damu ngapi zimemwagika kwa ajili ya cheo ulicho nacho, kwa ajili ya fedha ulizo nazo, kwa ajili ya kipawa ulicho nacho.
Yes. Amen. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Yamkini wewe ni daktari, Bwana alikuamini wewe, Bwana aliachilia maarifa, Bwana aliachilia ujuzi, Bwana aliachilia nguvu, Bwana aliachilia kipawa, ukageuka.
Ndio. Umemwaga damu ngapi hapa? Damu zimetiririka.
Kazi yako ni kuporomosha mimba za watu.
Yes.
Wengine umeporomosha ni wachungaji, wengine umeporomosha ni manabii, wengine umeporomosha ni wainjilisti.
Yes. Ni wainjilisti.
Leo hili neno linakuja kwa ajili yako.
Yes. Ndio.
Geuka. Umemwaga damu ya tosha, umeua watu ya tosha, umedhulumu ya tosha, umedanganya ya tosha, umenyang'anya ya tosha, umesema uongo ya tosha.
Mrudie Bwana. Mrudie Bwana. Ni saa ya kuacha. Geuka. Mrudie Bwana.
Yamkini ni wewe TRA unapanga mapato makubwa kuliko biashara ya mtu.
Ndio Bwana. Yes. Yes.
Wewe nawe neno hili linakuhusu, kama alivyokuwa anafanya Zakayo.
Amen. Ndio Bwana.
Zakayo anasema Bwana, ikiwa Zakayo alijua ya kwamba huyu nilionana naye ndio mwenye mamlaka, na hii mamlaka niliyo nayo Zakayo inatoka kwa Bwana, kama ambavyo tunaona katika kitabu kile cha Daniel, ile Daniel 4 na ule mstari wa 34 na 35, huyu mfalme Nebukadneza, ule ufahamu uliondolewa, na baada ya kupata ufahamu unamuona mfalme Nebukadneza anasema, nimejua ya kwamba Bwana yeye utawala mbinguni na duniani, na umpa yeyote na ufanye lolote atakao.
Ndio. Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Amen. Ndio. Amen. Amen.
Hata saa hii unavyonisikiliza, iwe ni kwa njia ya redio, iwe ni kwa mtandao, saa hii Bwana anaweza akafanya jambo lolote kwako.
Ndio. Amen. Amen.
Yeye hazuiliwi na elimu, yeye hazuiliwi na cheo, yeye hazuiliwi na fedha, yeye hazuiliwi na kitu chochote ulicho nacho.
Amen. Amen. Yeye ni habadiliki.
Alikuamini, ndio maana alikupa wewe. Neno la Roho linakutaka wewe uweze kugeuka, wewe uweze kubadilika, kama ambavyo Zakayo aligeuka, alibadilika, akapanda juu ya mkuyu.
Amina. Amen. Amen. Yes.
Nimesema kupanda juu ya mkuyu, sijasema ukatafute mikuyu mahali ilipo.
Yes.
Ina maana kwamba moyo wa toba, moyo wa badiliko, moyo wa kugeuka, na ile toba yenye badiliko ndani yake, na ndio toba ambayo ilimvuta Yesu aweze kumkaribia Zakayo.
Rudi kwa Bwana. Uwe na ndio Bwana. Amen. Yes.
Wewe umemwaga damu ngapi?
Yes.
Umedhulumu watu mara ngapi?
Amen.
Umesingizia watu mara ngapi?
Geuka kwa Bwana.
Umechanganya wanaume wangapi?
Wangapi maisha kwa ajili yao?
Oh, ni wangapi wamepoteza maisha kwa ajili yako? Ni wangapi leo wako jela kwa ajili yako binti?
Geuka. Hizo damu zinarudia kwa ajili
Ulibeba mimba na wakuu, lakini ukasingizia wanafunzi, na leo wanaozea jela, na hili neno linapita kwako.
wanalalamika.
Geuka ukatubu upate kubadilika.
Yes. Geuka.
Zakayo anasema Bwana, ikiwa nilidhulumu ninarudisha mara nne.
Rudi Bwana.
Ndugu msikilizaji wa Redio Baraka na mtazamaji wetu, ninaomba twende tukaombe.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Yamkini unataka kubadilika, yamkini unataka kugeuka, na neno hili limepita, limekufunua njia zako.
Amen. Amen. Yes.
Umeweza kujua kwamba hakika njia zangu hazikuwa nzuri.
Geuka kwa Bwana.
Fuatisha maneno haya, sema: E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako sawa sawa na neno lako.
Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako sawa sawa na neno lako.
Nimejua e Bwana kwamba mimi ni zaidi ya Zakayo, nimeua wengi, nimetapeli wengi, nimenyang'anya vingi, nimesingizia wengi, nimetaka na ngono za rushwa, nimetaka na rushwa za ngono, nimetaka na rushwa za fedha, lakini Bwana sikutenda haki yako kwa ajili ya hii nafasi na hii cheo na hii mamlaka ulionipa wewe.
Nimejua ee Bwana kwamba mimi ni zaidi ya nimeua wengi, nimetapeli wengi, nimenyang'anya vingi, nimesingizia wengi, nimepata na ngono za rushwa, nimetaka na rushwa za ngono, nimetaka na rushwa za fedha, sikutenda kwa ajili ya hii na hii na hii ulionipa wewe.
Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe.
Ninaomba ninaomba naomba unirehemu, naomba unisamehe, ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha uzima.
Ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha uzima. E Bwana, ninajitoa kwako, ninageuka leo, nitakutumikia wewe kwa ajili ya hii nafasi, kwa ajili ya hii cheo, kwa ajili ya hii mamlaka, kwa ajili ya hii fedha, kwa ajili ya hili gari ambalo Bwana umenipa na vitu vyangu vyote ulivyonipa Bwana, nimejua ya kwamba ni wewe umenipa na vinatoka kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai.
Ee Bwana, najitoa kwako, ninageuka leo, nitakutumikia wewe kwa ajili ya hii nafasi, kwa ajili ya hii cheo, kwa ajili ya hii mamlaka, kwa ajili ya hili gari ambayo Bwana umenipa na vitu vyote ambavyo umenipa, maana vinatoka kwako, katika jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya watu wako hawa.
Asante Bwana,
Tunaenda kuomba sasa, tunaenda kuomba kwa ajili ya watu hawa, tunaenda kuomba.
ninakushukuru, ninakuinua Jehova. Asante Bwana kwa ajili ya Dr.
Roho Mtakatifu, angalia uhitaji wao, angalia njia zao, angalia matendo yao na yako madhara.
Asante Bwana kwa ajili ya mama huyu. Haijalishi ni mimba ngapi na wengine hawana uwezo wa fedha, hatimaye wakafia kitandani cha mapokezi kwa ajili ya kusubiri fedha.
Ninaenda kuomba leo kwa ajili ya hayo madhara yaliyotokana na hicho kiburi cha nafasi, na huo udhalimu wa nafasi, na huo unyang'anyi wa cheo, na huo unyang'anyi wa utajiri, na hayo manyanyaso ya fedha.
Nafikiria ni wangapi umepoteza maisha? Ni wangapi Kwa ajili yako wewe, ni wangapi ambao hukumezi hukusimama kwenye nafasi ya haki, ukakubali kupokea rushwa, damu za watu umepoteza.
Nami Bwana Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasogea mbele zako kwa ajili ya watu wako hawa ambao Bwana uliwapa nafasi. Ni wewe uliwaamini, ni wewe uliowaamini, ni wewe uliwapa hiyo nafasi, ni wewe uliwapa hiyo mamlaka, maana wewe ni Mungu mwenye mamlaka kupita mamlaka zote.
Ninarudia, wako mbele yako mwenyewe hakimu, ninashuka kwako Jehova Mfalme, mimi pamoja nao naomba toba, naomba rehema, samehe mimi pamoja nao, mimi pamoja nao, mimi na dokta huyu, mimi na hakimu huyu, mimi na mama huyu, mimi na trafiki huyu, mimi na jaji huyu, ninashuka mbele za uso wako Jehova, mimi na makuhani, mimi na nafasi ya mamlaka ambao wameacha ile nafasi, adui kapitisha weza la kwako, akatenda yaliyo kinyume na kusudi lako.
Na Mungu, naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unirehemu kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya daktari huyu, kwa ajili ya trafiki huyu, kwa ajili ya hakimu huyu, mimi na wakili huyu, mimi na wenye vyeo, mimi na wenye vyeo wote, na wenye mamlaka, na wenye nafasi, na wenye vyeo, na wenye fedha, na matajiri wa kila namna, e Bwana, ambao wametumia hizo nafasi kuwanyanyasa watu wako, kuwatesa watu wako, na wengine Bwana wakatumia nafasi kumwaga damu na kupoteza maisha ya watu sababu ya fedha, sababu ya mamlaka.
Naomba rehema, naomba toba, naomba rehema, naomba toba kwa ajili yao. Mahali ilipaswa waombe rehema, wao walishindwa, wakainua kiburi, wakajihesabia haki.
Mungu, ninashuka kwako, hawa watu wako wamejua ya kwamba upo Mungu unayepita miungu yote, unapita mamlaka zote, unapita vyeo vyote.
Leo ninashuka kwako, mimi pamoja nao, pamoja nao. Nilituma neno ili liweze kuwafundisha, ili liweze kuwadhirisha mahali walipopotea, mahali walipokengeuka, mahali walipoenda kinyume na kusudi lako.
Wewe unafanya lolote utakalo, unatenda lolote utakalo. Hata sasa Bwana, ninaomba nirehemu, ninaomba nisamehe, naomba nirehemu, naomba nisamehe, naomba nirehemu, nisamehe, nisamehe mahali ambapo nikapitisha uovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa damu ya Yesu tukatumia vyeo kuua watu, kuwafunga watu, wengine wanakufa jela, wameozea jela, tumewapoteza huko, familia zao zinalalamika, zinateseka kwa ajili ya kwao, kwa sababu ya vyeo, sababu ya vyeo, sababu ya karama, sababu ya vipawa, sababu ya ushahidi wa uongo, sababu ya sheria za uongo.
Ninaomba rehema juu yao, ninaomba toba juu yao, ninatubu kwa ajili yao, ninatubu mimi pamoja nao. Naomba uturehemu, uturehemu Bwana, utusamehe Bwana, utusamehe Bwana. Haki, tunaona vyeo kwetu ni vya thamani kuliko utu wa watu. Naomba uturehemu, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana. Ninaachilia ile damu ipite sasa kwenye mioyo yao, ifute kila mashtaka, ifute kila alama, ifute kila machozi ambao wamelia yatima, wamenung'unika kwa ajili ya uongo waliotenda, kwa ajili ya uongo waliotenda, kwa ajili ya masingiria yaliyopita juu yao.
Nami Bwana, katika jina la Yesu Kristo ninaomba turehemu, tusamehe, tusamehe mimi na wenye vyeo na wenye mamlaka na wenye madaraka na wenye vyeo na wenye nafasi na wenye fedha na wenye magari, na pamoja na wanawake wote waliodharau waume zao, wengine wakajinyonga, wengine ni vijana walipoona wachumba wameolewa kwingine, wakajinyonga, msababishaji.
Naomba hiyo damu ipite, ituoshe, itakase, iturehemu, iturehemu, ituvute mahali hapo tulipokuwa tumenenda naye, tumeinua kiburi, tukapandisha ninaruhusu damu Yesu ipite, ipangwe kila dharau, kila alama, ipangwe kila uovu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana, naomba turehemu, tusamehe, tusamehe kwa damu ya Yesu, mimi na watoto wako na wasikilizaji wako, turehemu Bwana, tusamehe Bwana, turehemu Bwana, samehe, samehe hiyo damu, hiyo damu inayotulilia, hizo nafsi zilizopotea kwa ajili yako, tunaruhusu damu yako ifute hiyo hayo mashtaka, hayo mashtaka katika ulimwengu wa roho, hizo damu zinazodai kisasi kwa ajili ya nafasi, Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Hiyo damu ipite, hiyo damu ipite, ifute hayo mashtaka, ifute hizo alama, ifute hayo mashtaka, ifute hiyo alama. Mimi pamoja na wasikilizaji wa redio Baraka ambao wamekusikiliza wewe siku ya leo, jioni ya leo, ninaita hiyo damu ipite, iondoe hayo mashtaka, ifute hiyo alama, ifute hayo mashtaka, ifute hiyo alama, hayo maneno yaliyopita kwao imekuwa mashtaka, imekuwa hukumu kwao. Ninaruhusu damu ya Yesu ipite, iwafungue, iwaweke huru sasa kwa jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, uwaweke huru sasa, uwarehemu sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Asante Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu unastahili, utawahudumia utakavyo na upendavyo wewe, katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu umesema na watoto wako na wasikilizaji wako, endelea kunena nao na uachilie moyo wa toba, na hiyo toba iwe ya kweli yenye kuleta badiliko la ukweli ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Asante kwa kuwa matendo yako.
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante ndugu msikilizaji wa Baraka FM na watazamaji wetu, tunashukuru kutufuatilia na kutusikiliza. Ni kipindi chako kizuri kipendacho cha Inuka Ukatubu, Inuka Ukageuke, Inuka Ukabadilike, Inuka Ukatubu, ukaziache zile njia mbaya, ukaache yale matendo mabaya. Ni kipindi chako ukipendacho ambacho kinakuwepo siku ya Jumamosi saa 1 kamili mpaka saa 1:30. Na Mungu akubariki. Tukutane Jumamosi ijayo kama Yesu hajarudi. Amen.